Gilly Bonny Online TV.
Nyingi wangekuja vile walivyokuja juzi, tungewapa tatu vile ambavyo inatosha, lakini ilikuwa ni mechi nzuri, tumeenjoy kuiona. Simba walikuwa fantastic, kwetu tulikuwa way more fantastic kuliko wao, na tumeenjoy. Nafikiri kama tukikutana tena hivi karibuni kwenye mchezo wote, ikiwezekana hapa shirikisho au wapi, kila mtu atafaidi kuona tena dabi ya Mzizima.
Mashabiki jukwani wengi walikuwa wanalaumu refa na wabeba sana Simba. Vipi kwa upande wako ulivyotazama, kuna namna yote ambavyo pengine unahisi refa leo hajafanyia fair?
No, mimi sipendi hayo. Mimi hayo mambo siyapendi kuhusu marefari na nini. Unajua football, funga hesabu cha kwako utakachokipata, endelea na shughuli zako. Swala la kubebwa, si kufanyaje, ni vitu ambavyo vitakutoa kwenye mchezo, alafu utakosa kujitetea baadaye, utakosa kubaki unasonya tunazungumza kuhusu referee. Sisi kwetu tulikuwa na wakati mzuri, tumecheza vizuri na ndio maana tulifunga goli mapema, tukaendelea kurelax, wala hakuna mtu yoyote aliyeuliza kwamba ni kitu gani zaidi pengine labda kinaweza kuendelea kutokana na maamuzi anayofanya referee. Kwangu mimi refa alikuwa fair, alikuwa clean, amechezesha mchezo kwa nafasi yake, amehumudu, should I say. Kipindi cha kwanza tumeona kadi zimetoka za kutosha, zikaleta discipline, boli ikakaa chini ikawa inatembea and everything was okay. Kwa hiyo sidhani kama ni wakati sahihi wa kuzungumza kuhusu referee. Zaidi mimi najivunia namna ambavyo timu yetu imecheza vizuri, imeenjoy, imepigwa ball, kila mtu ameona kwamba Azam FC ni timu ya aina gani leo. Sisi tunapenda kucheza na Simba.
Kusema kwamba mnakaza sana mkicheza na Simba au na Yanga, vipi na kwa timu zingine hamfanyi hivi kama mnavyocheza sasa? Unadhani kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
No. Narudisha kwenye raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi 14, 15, sio? Tumeshinda mechi 11, tumetoka sare mechi 2, tumepoteza mechi 2. Unaweza kuifanyia evaluation ya aina gani hiyo timu? Raundi ya pili imeanza, tumetoka sare mchezo wa kwanza, mchezo wa pili tukaja mjini tukagawa dozi, tukaenda Mapinduzi, tukarudi tukagawa tena dozi, tukatoka tukaenda kanda ya kati, tukapoteza mechi 2. Sio kwamba tunakaza tukikutana na Simba na Yanga. Hizi ni timu kubwa na sisi Azam ni timu kubwa kama ilivyokuwa wao. Na ndio maana tukikutana inakuwa the clash of the titans. Ni mechi ambayo inakutanisha wakubwa wawili, inapigwa boli, boli inatembea, ukifungwa unafungwa, unalia, ukishinda unashinda, unacheka. Ndio football ilivyo. Kwa hiyo mimi swala la kwamba eti mechi hizi tunazipambania, no, I don't entertain that. Sisi tunacheza mchezo wetu kila mechi, ukikaa vibaya tunakupasua, ukishinda tunakupongeza, maisha yanaendelea.
Hashimu, mnashindwa kumaliza hii michezo miwili mikubwa. Mnaanza nyinyi kufunga raundi ya kwanza kwa Yanga, mlianza nyinyi kufunga magoli mawili, lakini waka equalize ikawa 2-2. Lakini raundi ya pili mpaka mkafungwa na Yanga, lakini nyinyi ndio ambao mlianza. Leo the same, mmeanza nyinyi kufunga, mmeshindwa kumaliza mchezo. Ni kwamba timu hizi zinawapelekea moto kiasi gani mpaka mnashindwa kumaliza game kuondoka na alama tatu?
Nafurahi kuona kwanza kwamba mnazingatia kwamba na sisi ni wakubwa kiasi ya kwamba tunaweza kumaliza hizo mechi. Lakini tujue kwamba hao tunaocheza nao pia kuna kitu wanatafuta, na ni timu ambazo zina wachezaji wazuri wakubwa, wana uzoefu. Kwa hiyo ukishakuwa umetanguliwa huna cha kupoteza, unafungua, unacheza, unajaribu kutafuta comeback. Na ndicho ambacho wenzetu walikuwa wanajaribu kukifanya, mwisho wa siku kimekuja kimewalipa. Kuzuia ni ngumu kuliko kushambulia. Hiyo tukubaliane iko hivyo, kwa sababu ukizuia unakaribisha mashambulizi mengi. Mashambulizi yakifanyika 10, 15, lazima kuna matatu yataenda on target, moja tu litakuwa lina shida kwako. Kwetu kama Azam FC hatudhani kama ni sababu za kwamba hizo timu ni kubwa kiasi hicho, ni mchezo wenyewe vile ambavyo unaamua, kwa sababu kuna wakati mipango inabadilika mchezoni. Mnaweza mkawa na mipango bora, wenzenu wakawa na mipango bora zaidi, au nyakati tu zikaamua kwamba hii mechi pamoja na kwamba mmetangulia lazima waje wa equalize. Lakini tunaweza kucheza mechi kubwa, tunaweza kuzimaliza, na mkibisha hilo waulizeni Simba tulifanya nini raundi ya kwanza.
Swahiba wako Ahmed Ally unamwambia nini?
Amelowa. Ahmed amelowa. Nilimuona ameshikilia nafsi pale juu mpaka amepata goli na bado haamini kama ni wao wamefunga. Kwa hiyo mimi nawaambia tu nimeenjoy mechi, nimefurahi kuona na tunatamani tucheze na Simba tena karibuni.
Mipango katika mchezo unaofuata?
Wao tunajiandaa na mechi na KMC, nao tuna jambo nao, tuna mazungumzo nao marefu. Ubaya ni kwamba wanakuja Chamazi Azam Complex na wanakuja kukutana na Azam FC ambayo kwenye hizi mechi 8 tunatamani tusipoteze mchezo hata mmoja. Tukikumbuka pia kwamba walitufunga kwenye raundi ya kwanza goli ambalo halikueleweka. Tunaamini kwamba iko nafasi ya sisi kufanya vizuri mbele yao. Tutakutana nao na tutawaonyesha ile nyekundu ya ndani ile ya Azam Football Club. Kuna mazungumzo tutafanya nao. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi dhidi ya KMC, ndo mechi ambayo inafuata. Baada ya hapo tutapumzika kwa muda kidogo, ligi ikiwa imesimama na yenyewe, alafu tunasafiri kwenda Mbarali kwenda kuwalipia Yanga sasa kwa EF kule Ubaruku.
Azam hawazungumzi kwa siku za karibuni kuhusu ubingwa. Hii pointi moja pengine kama viongozi mnaanza sasa kuwaza tena ubingwa.
Well, ubingwa ni hesabu kali sana.
Lakini sisi kwetu kama Azam FC hatumalizi mpaka imalizike ligi. Tutaenda nao hivyo hivyo sambamba, na ndio maana ilikuwa lazima kwanza tu maintain nafasi yetu kwenye hii big match leo, alafu tuwakusanye hao wanaokuja hapa kijiji, tupite nao kama Ronaldinho. Hao wanaokuja hapa mbele yetu tutawakomba sana, watapiga piga sana hizi timu ambazo zinafuata. Tutakusanya KMC, tutapiga EF, tutapiga Coastal Union, tutapiga Mtibwa. Yaani kila mtu ambaye atakutana na sisi saizi ajue ni maumivu yanamfuata. Mipango yetu bado ni kuendelea ku maintain, kukusanya alama ambazo zinafaa, zinapendeza kwa ajili ya kuikusanyia timu alama za kutosha. Otherwise ilikuwa ni siku nzuri, ilikuwa ni mechi kali. I hope kila mtu ameenjoy.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.